Naitwa Frank Henry, ni modo. Kama kawaida tumekuja kwenye mchujo wa Swahili Fashion. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya mamodo kuchaguliwa mbalimbali kwa ajili ya show itakayofanyika mwezi wa 12 mwanzoni.
Hello, my name is Salome Kiula. I'm a model of Swahili Fashion Show. Napenda fashion and napenda modeling. That's why I'm here. Actually tumepita katika hiyo competition kwa tunasubiria kuitwa kwa ajili ya mkataba.
Ulikuwaje na confidence mpaka ikakusababishia ukapita?
Najiamini.
Na vipi hali ya majaji ilikuwaje wakati unaenda kwa?
Ilikuwa tete kwa sababu kila mtu alikuwa yuko perfect. So ilikuwa ni energy yako mwenyewe. How can you show them?
Na hii ni mara yako ngapi kushiriki mashindano?
Hii Swahili mwanangu ya tatu hii, mwaka wa tatu actually.
Unawaambia nini wenzako ambao wako nyumbani wanajisikilizia kuja maeneo kama
Kwa kweli wasikate tamaa, kuna watu they are very scared kwamba kuna competition na nini. No, you never know. Kwa hiyo they have to live kwenye ndoto zao.
ile zana kwamba labda huo unajulikana au umetoa chochote kitu ndio ushinde ikoje?
Ilikuwa zamani, not now. Sasa hivi warembo ni wengi, competition is high, unajua everyone is hot. Yeah.
Kwa tuseme sifa gani hasa ambayo inamfanya mtu mpaka awe?
Urefu, mwili, kutokuwa mnene sana, tumbo hili, hips, jamani kidogo tu.
Unaweza ukatoa wito gani sasa kwa watu wengine?
Cha kushauri ni kwamba watu wasiogope, wakiona fursa kama hii wanajitokeza, huwezi kujua itatokea wapi. Maisha yenyewe ndo haya haya.
Hongera itakuwa kubwa zaidi endapo wote mtafanikiwa kufanya show. Sababu baada ya hapo bado kuna vitu vingi vinaendelea. Nadhani wengi mshafanya Swahili Fashion Week, sometimes ukapigiwa simu au usipigiwe simu kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yamejitokeza. The good part ni kwamba mwaka huu Swahili Fashion Week hatutakuwa na private models, only international models. Kwa yale mambo ya lawama fulani alikuja kwenye casting kafanya nini, mwaka huu hakuna. Ndio maana imekuwa hata mtihani wa kupata models ni mchache sana. But designer hatalazimishwa kufanya kazi na model kama una misbehave ukategemea kwa sababu kwenye list utafanya kazi. Haiwezekani. Hiyo natakiwa mlijue kabisa. So utakavyo behave wewe ndio unaweza kushangaa hata model moja anafanya hata show nyingine 5 6 7 8 kwa sababu tu he is punctual and he know how to keep himself well. Sawa. Kwa hiyo model bado mmezidi, lakini tumedecide kwamba kuna other designer anaweza akawa anataka extra model kutoka huko. Hata kama utakuwa kupick sometime designer baada ya kuona picha anaweza akawa na maagizo binafsi kwa fashion coordinator then ukafanya kazi. Ila cha muhimu ni ku keep time na ku behave. Even if unajuana na designer, unajuana na coordinator, behave. When it comes to a fashion, Swahili Fashion Week is a bigger platform. Na tukiwa tunatimiza miaka 10 ya Swahili, wanatimiza miaka 10 ya Swahili Fashion Week. Potential people and agency wanakuja Tanzania for the Swahili Fashion. Kwa hiyo you never know, unaweza kuwa ni mwaka wako kufanya kazi kwenye runway ya Swahili, ukawa unakuja naye kama international baada ya hapo. You never know nani atakupick kutoka kwenye hii show. Kwa hiyo wish you all the best. Cha muhimu ni kuwa behave na tukutane kwenye show.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.